Yes, mtazamaji, imekuwa ni siku nzuri kabisa. Patashika za ligi kuu zinaonekana kuchukua nafasi kwenye kona mbalimbali. Yanga jana anapata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia Simba kesho dimbani naye dhidi ya Namungo. Mengi sana yanazungumzwa kutokana na kile ambacho Simba na Yanga wanakipata. Kwenda kuzungumza na Dr. Mohamed Hamisi. Story ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya upangaji wa matokeo kwenye kile ambacho Singida Black Stars waliingia nacho dhidi ya Young Africans na kasi ambayo Simba wako nayo. Dr. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam nabii.
Safi, tuko vizuri.
Salama alhamdulillah, shukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Kabisa kabisa.
Simba kwenye mikono salama, sio?
Simba kuna mikono salama, lakini soka la taifa hili halipo kwenye mikono salama.
Simba kwenye mikono salama, lakini soka
Soka la taifa hili halipo kwenye mikono salama kabisa.
kwa kigezo kipi?
Kwa watu ambao wameingilia soka hili na kutaka kufanya biashara kuliko kuheshimisha mpira ambao umepiganiwa kwa muda mrefu, watu wengi wavuja jasho kuifanya soka la Tanzania kufika hapa ilipo. Leo naona vilabu vikubwa na washirika wake wanaamua kupanga matokeo hadharani kabisa mpaka kila mtu anajua. Match fixing inafanyika, ushirika umekuwa nje, ushikaji umekuwa mwingi. Leo GSM anadhamini vilabu naye Tanzania bara, wewe mwenyewe unajua. Anaidhamini Namungo FC, anaidhamini Pamba Jiji FC, anaidhamini Coastal Union, Mashujaa, Singida Black Stars, anaidhamini vilabu kadha wa kadha, jumla 8. Kwa maana anakuwa na uhakika wa alama 48 kabla ligi haijaanza. Jana umeshuhudia, tangu nazaliwa, nimezaliwa mwaka 1989 mpaka leo sijawahi kushuhudia mechi ya kiwango cha hovyo na ya ajabu kama mechi ya jana Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Yanga, kwa maana ya Yanga dhidi ya Singida, sio?
Yes, sijawahi kushuhudia mechi ya design hiyo, mechi ambayo imekosa mvuto, imekosa weledi, professionalism, watu wameamua kwenda uwanjani kugawa alama tatu kwa washikaji wao. Yaani ni vitendo ambavyo havipaswi kufumbiwa macho. Unajua ligi hii namba 6, namba 4 barani Afrika kwa ubora kwa sasa ambako tunajinasifu. Ni ligi ambayo inatakiwa hadhi yake ilindwe kwa mikono yote, kwa nguvu zote. Leo Singida wanapokwenda kucheza na Yanga, mwalimu kocha David Oruma anapanga kikosi C. Mara ya mwisho Rashidi Juma muona anacheza mechi lini?
Muda kidogo.
Miaka karibia miwili iliyopita ndio muona uwanjani. Jana kuna mechi kubwa ya Yanga ambayo unatamani una expect labda wapate matokeo, eti anapanga Rashidi Juma. Eti mwalimu ni mbinu za mwalimu. Mwalimu gani huyo ambaye sio professional? Kikosi kilichopata matokeo dhidi ya JKT Tanzania pale Meja Jenerali Isamuhyo kimebadilishwa chote. Wameanza watu 6 nje, wamewekwa nje watu 6 first 11 wa kikosi cha kwanza. Jonathan Sowah, very very central striker, clinical finisher, anawekwa nje, uwezo wake kufunga unajulikana. Trabita Anton defender huyu anawekwa nje. Unaona vizuri? Arthur Bada bonge moja ya midfielder anawekwa nje. Segi Pokomu, one of the best midfielder ambaye ametokea kule. Alianza lakini eneo analocheza ni lipi? Unaona vizuri? Leo Morris Chukwu anacheza center back kutoka kwenye eneo la kiungo. Morris Chukwu ni kiungo. Ni center back. Mwenye natural position umemweka nje ambaye ni Anton Trabita. Unamweka Morris Chukwu kafanyaje? Ni maajabu sana ya dunia.
Tukienda na kile, lakini tukienda na kile ambacho kocha alikizungumza baada ya mchezo ni kama alihitaji zaidi kumiliki mchezo, lakini mwisho wa siku plani ikakataa. Kwa nini tusiamini kwenye rotation ambayo yeye alikuwa anaamini inaweza kumpa impact kwenye mchezo usiku?
Rotation dhidi ya Yanga. Yanga ni title contender brother. Ni bingwa mtetezi. Ni mmoja wa watu ambao wanawania kuwa mabingwa nchi hii. Unakwenda kupanga rotation kwa Yanga? Mbona kufanya rotation kwa JKT Tanzania? Hii rotation yako tukaiona. Wachezaji wako potential 6 ukawaweka nje. Watu wameandaa matokeo. Obvious inajulikana Yanga na Singida ni ndugu wa damu. Kaka na dada, Beka na Bakari, Abdalla na Dula, Aisha na Ashura. Unaona vizuri? Jimmy na Jamali. Unaona vizuri? Soche na Kapeto. Inajulikana obvious. Mwigulu Nchemba ni moja ya trustees board wa klabu ya Yanga. Trustees board wa klabu ya Yanga manake ndio chombo cha wamiliki wa mali za klabu ya Yanga plus timu ya Yanga. Kwa hiyo timu ya Yanga inamilikiwa na trustees board member wa klabu ya Yanga ambao Mwigulu Nchemba is the one of them. Yeye pamoja na Mheshimiwa George Mkuchika, Mheshimiwa Basta Rimba mbunge wa Kinondoni, Waziri wa Madini Anthony Mavunde pamoja na Mama Fatuma Karume. Hawa ndio wanaunda trustees board ya klabu ya Yanga kikatiba. Wao ndio wenye klabu na ndio mmiliki wa klabu ya Singida Black Stars, na nyuma ya gari ya Singida amechora Mwigulu Nchemba, uongo? Sasa leo unakwenda kutana Mwigulu Nchemba, Singida Black Stars na Yanga, unatarajia nini? Sina maana ni mezani Zaburi 5:6 imefanyika, watu wape utamu alama tatu.
Na za Cuba zilizopo, hata kocha aliyefukuzwa Patrick Aussems inasemekana alikaidi kupokea maelekezo ya kugawa utamu kwa Yanga, ndio maana akafukuzwa. Aliambiwa kila ukikutana na Yanga Africa unatakiwa utoe alama tatu. Yeye akasema mimi ni professional coach, siwezi kukubali au maagizo. Wakamfukuza. Kwa hiyo jana ilikuwa ni mechi ambayo hata nyinyi waandishi hamkufurahia. Mmeenda uwanjani, mmepoteza muda wenu, mmepoteza hela zenu, mmepoteza time yenu, mnakwenda kukutana na mechi ya ajabu na ya hovyo kama ile ambayo haina ladha. Hata mechi ya Ndondo Cup ya Shafi Dauda ni bora. Yaani bora nikatizame Madenge FC kicheza na Sinza Star pale Kinesi, nitaenjoy mpira Shafi Dauda Ndondo Cup yake na mvuto kuliko mechi ya jana ya Simba na ya nani ya Yanga na Singida Black Stars.
Kuna ambao wanakuja na hoja kama Singida aliweza kufunga goli 2 dhidi ya KMC, kwa nini iwe story kubwa kuona anafungwa 2-1 na Yanga Afrika?
Tuliona intense mchezo, tuliuona namna ambavyo walikuwa wanapishana, upinzani tuliuona. Unaweza kufungwa ikawa ni football, like, na everybody akarealize kwamba okay, it's football. Sio, unanielewa? Kwa mfano juzi tulipotoka draw na Fountain, umeona jinsi ambavyo umetuuliza maswali magumu Fountain Gate, tukakubali it's football. Sio, unanielewa? Amefungwa KMC, amefungwa Singida KMC, kikosi chake chote kipo, ulikuwa ni mpira. Unanielewa? Na tumuona alikuwa jitahidi kupata matokeo ikashindikana. Lakini jana kafungwa, amepanga. Yaani ameambiwa panga kikosi C, hawa ndugu zetu. Na mimi kuna mchezaji wa klabu ya Singida ambaye alishacheza Simba. Alishaniambia ilikuwa ikifika kipindi cha mechi ya Simba na Singida, walikuwa mechi ya Yanga na Singida, walikuwa wanaambiwa viongozi wao, bwana hawa ni ndugu zetu washikaji, kwa msikaze. Mchezaji huyo yupo, alishacheza Simba kwa mafanikio makubwa, akaenda Singida. Unaambiwa kila ikifika game ya Singida na Yanga, wanaambiwa kabisa viongozi wao, bwana hii mechi ni hawa ni ndugu zetu, kwa msikaze. Mambo yapo. Kwa unaharibu nchi. Mbaya zaidi uodho huu na udhalimu huu unafanyika, viongozi wa TFF wapo, Rais Karia yupo, bodi ya ligi wapo, sio bodi ya ligi Kasongo yupo, wanaona haya yanafanyika, hawakemei. Jana kwa mara ya kwanza nimpongeze na nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Eli Kingu, mbunge wa Singida Magharibi, na nichukue nafasi hii kupitia Clouds TV kumpongeza kiongozi huyu. Hii ndio maana kuwa kiongozi wa watu.
Kwa nini?
Eli Kingu ni mbunge wa Singida Magharibi, lakini jana amesimama kutetea uodho, kupinga uodho na dhuluma inayofanyika kwenye soka Tanzania. Hii ndio maana kiongozi ni mtu wa wote. Hajatetea wana Singida peke yake, amezungumzia kwa taifa kwa ujumla. Huyu ndio kiongozi ambao wana Singida Magharibi wanatakiwa mlipe fadhila huyu kiongozi mwezi wa 10 mwaka huu kumchagua tena arudi bungeni. Huyu ni kiongozi makini anaitakiwa. Eli Kingu, wana Singida wakuchague tena na kuombea kura kwa wana Singida mumchague tena. Huyu ni kiongozi anayefaa. Kwa jana amezungumzia uozo ambao GSM na washirika wake na Yanga wanafanya kwenye soka la Tanzania na kuharibu ligi hii ambayo imefika pakubwa. Kakemea, kasema hii ni hatari kwa mpira nchi hii. Kwa hiyo nichukua nafasi hiyo kumpongeza kwa kuona hili. Lakini pongeze watu wote na wachambuzi wa habari wote, lakini pia akiwepo Amri Kiemba mkongwe, pia akaliona hili kalikemea. Nipongeze, tuendelee kupiga kelele. Hawa mabwana ambao ni mamlaka ya soka Tanzania wanaficha, wamefumba macho hawaoni, wameviziba masikio hawasikii hichi ambacho tunakizungumza. Lakini na imani kwa nguvu yetu na umoja wetu, iko siku masikio yao yatazibuka. Hata kama sio kwa kelele zetu, yatazibuka kwa namna nyingine, na hili jambo litakoma. Mimi nakwambia soka la nchi hili lipo hatarini, kwa sababu hii ni hatari. Ligi nyingi barani Ulaya au duniani zishawahi kuporomoka kwa sababu ya upangaji matokeo wa staili hii. Leo bingwa anaandaliwa, Yanga anaandaliwa kuwa bingwa. Kama Yanga anaandaliwa kuwa bingwa, maana yake sisi Simba tunashiki mpira wa nini? Basi ligi ya Tanzania ifutwe tu, kwa sababu bingwa anafahamika. Kuna vilabu 16 ambavyo Tanzania bara tupo kuna NBC Premier League. Vilabu 8 vinamilikiwa GSM. Omari, mimi nakupa 50,000 sasa hivi hapa. Nitajie kuna vile vilabu 50,000 hapa. Nitajie 1 2 3 4 5. Hii hapa. Nitajie kuna vilabu 8 ambavyo vinadhaminiwa GSM msimu huu. Ni timu ipi ambayo inadhaminiwa GSM imetoa draw na Yanga au imepata matokeo alama 3 na Yanga? Nitajie.
Hapana.
Haipo. Kwa nini? Maana yake ni mazingira kama haya ambayo tunapigia kelele.
Na wala sio uwezo.
Ni sio uwezo. Mwaka 2022 Tabora United kamsumbua Yanga, kamfunga bao 3 nyumbani kwake pale. Ile Tabora angekuwa anadhaminiwa GSM, asingepata alama 3, angefungwa. Tunataka vilabu kama Tabora, ambao tunataka vilabu kama Fountain vinapambana na Simba, vinaisumbua Simba, Simba anaondoka na alama 1. Vilabu hivyo ndio tunavitaka. Unanielewa? Azam kamfunga Yanga kwa sababu Yanga, Azam hadhaminiwi na Yanga na GSM.
Unaelewa vizuri? Lakini vilabu vyote ambavyo vinadhaminiwa GSM kazi yake ni moja, kutoa utamu kwa Yanga. Kutoa alama 3, alama 6 mechi 2 kwa Yanga. Hiyo ndio sheria. Sasa kwa mantiki hii kuna haja gani ya kuwa na ligi? Hii ligi ifutwe tu. Tukacheze michezo mingine, tuhamie Tanzania Cup ya Shaffih Dauda, inawezekana mazingira yakawa mazuri kushinda haya ligi kuu tunazungumza sisi.
Kwa namna gani sasa imewatoa kwenye reli Simba, kwa sababu ni msimu ambao mlikuwa mnatamani kuwavua ubingwa watani wenu, na kihesabu hesabu pengine zinawaruhusu kufanya kile ambacho mnakihitaji. Mkishinda vipolo vyenu mnakuwa juu kwa alama moja.
Ndugu yangu Omari, nimesikitika sana. Nimeumia sana hivi vitendo ambavyo vinaendelea. Unaelewa vizuri? Yaani of course vinakatisha tamaa. Uwekezaji mkubwa ambao anafanya Mohamed Dewji Mo ndani ya klabu ya Simba, kulipa mishahara, kusajili wachezaji wakubwa. Leo anaifuata Tanzania kuwa miongoni mwa ligi 4 barani Afrika. Ni kwa sababu mafanikio makubwa ambayo Simba anapata kimataifa. Leo kuna watu kikundi ka watu wachache kana kufanya biashara kwenye nchi, kamekaa kwa ajili ya kunajisi mpira wetu. Tunakwenda pabaya Omari. Maana yake nini? Leo hii unaona kuna hatari kubwa Simba kukosa ubingwa tena mwaka huu kwa sababu hii, kwa sababu wenye mamlaka wanataka Yanga awe bingwa. Ndio maana nasema kama Yanga ameandaliwa kuwa bingwa, ni bora tujijitoe ligi hii.
Pema, lakini na nafasi mnayo kama Simba Sports.
Nakwambiaje, Yanga kaandaliwa kwa nafasi gani? Una hivi wewe unakwenda kwenye kesi mahakamani, unaelewa vizuri?
Mkishinda mechi zenu
Mlalamikaji wako baba yake ndio hakimu, utashinda mechi hiyo? Hiyo kesi unashinda.
unamaanisha nini?
Ushindi, unaelewa vizuri?
Lakini nafasi mnayo kama Simba.
Nafasi tunayo wapi? Ndio maana tunaletewa marefari wa mchongo kama kina Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko ni mmoja ambaye hafai kuwepo kwenye taifa. Mimi ningekuwa rais wa nchi, angeozea gerezani kifungo cha maisha, na akiamka asubuhi viboko 5, usiku viboko 5, kwa sababu ya kutaka ya kudhulumu maisha ya watu. Kuna watu walikufa kwa sababu ya maamuzi mabovu ya Ramadhani Kayoko na genge lake. Unakumbuka mwenyekiti wetu pale Temeke alipoteza maisha. Baba yangu mdogo mimi paralyze mpaka leo yuko hospitali kwa sababu ya nani? Ya Ramadhani Kayoko, mechi ya juzi yeye ambaye zaburi 5 imefanyika. Leo Ramadhani Kayoko anamrudisha kisiasa, adhabu lino amempa adhabu Ramadhani Kayoko kwa makosa ambayo alifanya. Hawampi adhabu kwa sababu TFF na bodi ya ligi ni washirika wake. Unaelewa vizuri? Sasa viongozi wa mpira wa taifa hili ni watu ambaye pia hatufai, watoke madarakani, tuingize watu wengine ambao wanajua maana kusimamia mpira. Kwa sababu leo nimesikia za Cuba. Sina uhakika ile ni za Cuba hizo nimepewa kwamba wanamwandaa Ramadhani Kayoko kucheza mechi ya 8. Kabisa. Kabisa Omari. Nakwambia za Cuba kaka, mimi refari wa juzi, marefari juzi, kuanzia marefari wote ambao wamecheza. Nilikuwa na post kwa page yangu Dr. Mohamed Hamis pa Instagram. Mimi ni za Cuba nimepata kwamba wanamwandaa Kayoko tena achezeshe mechi ya 8. Brother, tunakoelekea ni kubaya. Hawa viongozi wa mpira watuharibia soka, wanashiriki. Mwaka 2022 kama unakumbuka, GSM alikwenda kuidhamini ligi ya Tanzania bara, na viongozi wa ligi kuu na viongozi wa TFF wakakubali. Uongo kweli?
Kumbuka.
Alidhamini ligi kuu kwa bilioni 1. Wakaamuru bodi ya ligi na TFF wakaamuru vilabu vyote 16 Tanzania bara vivae logo ya GSM. Simba peke yake ndio tulikataa uongo kupitia madada Jemedari Barbara Gonzalez akakataa. Akasema hapana, siwezi kukubali. Akapambana nalo, walivyosanuka wakaona hii ni noma, wakaamua kumwambia GSM jitoe kwenye mkataba huu. Tarehe na barua akaposti. TFF ndio alimwambia GSM jitoe, hali ishakuwa ngumu, Simba kashikilia bango, hataki kuvaa logo yako, jitoe. Na kusomea hapa ili tuende kwa ushahidi. Unajua hawa viongozi wa TFF tunavyowashambulia wanafikiri sisi tunawaonea. Hapana, tunataka wawe kwenye right track ambao nchi iwe salama kupitia mikononi mwao. Unaona vizuri? Hii hapa taarifa, hii hapa taarifa hii Omari ni taarifa kwa umma. Tanzania Football Federation imetolewa tarehe 7 Februari mwaka 2022. Inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwepo kuwa leo Februari 7, 2022 imepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu swala hilo. Hawa TFF statement yao hii hapa, taarifa yao rasmi, wakajitoa baada ya kuona moto umekuwa ni mkubwa. Hawa TFF walikuwa washakubali kuingia na makucha GSM. Walitaka vilabu vyote 16 wavae jezi ya logo nani? Ya GSM. Sisi tukashtuka. Sasa GSM amekuja kama mfumo wa utawala mamboleo. Amekuja kudhamini klabu kimoja moja. Badala ya ukoloni huo, ukoloni wa kina Carl Peters ule, wa kina Richard Turnbull, Bartolomeo Diaz, sasa amekuja ukoloni mamboleo. Yaani unatawaliwa huku unajiona, unaelewa? Kaja kudhamini klabu moja moja, ndio maana leo unaona anakwenda Mashujaa anaidhamini. Kwa hapo mkataba wake ni kwamba Mashujaa kazi yake ni kugawa utamu kwa Yanga mechi mbili. Ina maana kwenye msimu mechi 6 point 6 anachukua kirahisi. Anakwenda Coast anaidhamini. Anadhamini Singida Black Stars, anadhamini Namungo, anadhamini Pamba Jiji, anadhamini Yanga yenyewe. Unaona nzuri?
Timu kadha wa kadha, Tanzania Prison inadhaminiwa na Yanga. Juzi Tanzania Prison imepigwa bao 5 pale. Wanafurahia kwa sababu ndo mdhamini anatoa pesa, ndo masharti yake hayo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kabla ligi haijaanza, Yanga ana point 48 ambazo anapelekewa GSM bana, alama 48 hizi hapa. Kwa hiyo niendelee kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo mpira huu unanajisu. Mimi najiuliza swali bwana Omari. Timu inahangaika kusajili wachezaji wakubwa kama kina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, kina Dube, Max Nzengeli, inawalipa mabilioni ya hela. Mwezi wa 8 mwaka jana Aziz Ki sign fee yake imekuwa mpaka dola 5. Unakumbuka? Mshahara wa Aziz Ki milioni 35 kwa mwezi mmoja. A lot of money. Leo unamtengenezea mazingira ya kushinda mechi, hatoki jasho. Kuna haja gani ya kupoteza hela? Si matumizi mabovu ya hela haya. Brother, Aziz Ki amefanya sherehe Ijumaa. Jumamosi kakesha kwa fungate kuamkia Jumapili. Jumapili anakuja kucheza dakika 90.
Kwani kuna shida?
Kwa sababu tayari ni Bakari wao. Wao si beka. Bakari ndio yupo. Kwa no problem. Unaelewa? Hata wachezaji interest zao viwango vyao vimeshuka kwa sababu mechi zinaandaliwa. Na ndio maana hapa namkumbuka Bwana Saidi Ramadhani. Kocha aliondoka Yanga Africa. Alivyosema ligi yetu ni dhaifu, kumbe alikuwa anajua maana yake nini. Mimi nilikuwa nampiga tu kwa sababu nilikuwa sijaelewa. Kumbe maana yake yeye nilikuwa sijaelewa kaka.
Wewe ulikuwa unampiga kwa 100% jamaa.
Bwana Saidi Ramadhani nisamee sana. Nisamee kokote uliko. Nilikuwa sijui una maana gani. Ukimwangalia Stephane Aziz aliyetoka ASEC Mimosas kwenye CAF Champions League alivyo deliver na akaja kuja Yanga Africa. Sasa hivi alivyozoea ligi, kiwango chake tofauti. Uongo? Amedrop, ka drop kwa sababu kila mechi hatumii nguvu. Kuna mafuta ishapakwa pale ya upaku, wanapata alama 3. Sisi unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi kwamba unatumia mahela mengi kuendesha timu, kulipa mishahara, bado unatengeneza mazingira ya kupata alama 3 wachezaji. Ndio maana viwango vyao vinashuka, na ndio maana kimataifa hawafanyi vizuri. Kwa sababu kimataifa utamuhonga nani? Utapanga mezani nani matokeo? Kila mmoja anataka kuwa mkubwa Afrika. Kwa nchi hii tunaharibiwa mpira na GSM na washirika wake.